كان يجحدون.
ذلك يؤفك.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa yukafi'u mazida. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Kwa hakika leo ni siku muhimu sana kuhudhuria katika hauli hii ya shekhe wetu almarhum Sheikh Hussein bin Salum Manda. Nilipopata mwaliko huu kutoka kwa Mheshimiwa Diwani Manda na akanieleza kaifia ya namna ya shughuli hii ilivyo na huwa inafanyika kila mwaka. Akanikumbusha pia, akaniambia, Sheikh, usisahau na wewe ni mtu wa Mkuranga, hujawahi kufika nyumbani. Hebu mara hii angalia namna ya kufika, uhudhurie. Lakini si kuhudhuria tu katika hauli ya mzee, pia nataka uhudhurie pia na maulidi ya Mtume Muhammad usiku. Nikamwambia sam'an wa ta'a. Nikaita timu yangu tukakubaliana, basi mwaka huu tukamsherehekee Mtume sallallahu alaihi wasallama wilayani Mkuranga. Na leo usiku ndio maulidi itasomwa hapa wilayani Mkuranga, lakini pia duniani kote kila mahala. Tena walilahi alhamdu, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maulidi yatasomwa Lailatul Ithnain Rabiul Awwal, usiku ule ule aliozaliwa bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ya Jumatatu thani ashara shahra Rabiul Awwal. Lakini walilahi alhamdu, nilipofika hapa nikaona pia mambo makubwa. Kwanza mjengo wenyewe unafanana na diwani. Hivi ndivyo inavyotakiwa hakadha. Lakini haikutosha, namkuta Sheikh Sultani yuko hapa, Sheikh Mbwera yuko hapa, Sheikh wa mizigo Sheikh Hilali Kipozeo yuko hapa. Nikaona mambo yamekamilika kweli kweli. Kasema hadhara imekamilika na jambo litakuwa ni jambo jema. Walilahi alhamdu, tuko katika hauli ya shekhe wetu, kila mwaka tunamkumbuka, na jambo hili ni jambo jema sana, kukumbuka wazee wetu kwa dua. Hauli ni kupinduka kwa mwaka, kwamba ni sunnatun hasana waliotuwekea mashekhe wetu. Tunaposema wazee wetu kwa maana ya mashekhe wetu, bimaana alkalima ulama, sio wazee tu kwa maana labda wacheza ngoma hivi, hapana. Ni mashekhe Kwa maana wasomi, kwamba kila mwaka tunakumbuka mashekhe wetu na wanazuoni wetu mbalimbali. Na jambo hili la dua kuwaombea waliotangulia ni jambo ambalo limethibiti ndani ya Qur'an, limethibiti ndani ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ila akhir al-aya, kwamba na sisi ni katika wale ambao tuliokuja baada yao. Tunasema hivyo kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba atusamehe sisi na wale ambao waliotutangulia kiimani katika waumini na hasa wazee wetu. Na Mheshimiwa Manda anapomwombea mzee wake kawaladin salih, kama mtoto mwema, dua yake haina mashaka kwa mzee wake huyu. Lakini na sisi kama waumini pia kuwaombea wenzetu ambao waliotutangulia kiimani ni jambo la kisheria na ni jambo ambalo lililothibiti. Habari ya kusema kwamba labda mwanadamu hakuna kitachomsaidia ila alichokifanya yeye mwenyewe, na watu hata wakaitafsiri ndivyo sivyo, wa an laysa lilinsani illa ma sa'a, kwa maana ukimsomea Qur'ani haimnufaishi, ukimfanyia kile na kile hanufaiki, ila angefanya mwenyewe, ni mafhumun khalat. Imethibiti katika sunna, na hii tunaita amalul ghair, matendo ambayo anafanya mwingine lakini anafaidika maiti yako. Min a'mali allati tanfa'u almayyit ad-du'a lah, kumwombea dua, wasadaqatu lah, kumtolea sadaqa pia, wasaumu lah, hata kumfungia pia maiti yako unamfungia, unafunga wewe njaa, unahisi wewe kiu na kadhalika, lakini anafaidika yeye. Walhajju lah, na kumhijia pia, unakwenda wewe hija Mina, Muzdalifa, unalala wewe Arafat, ila Mashair, ila Mash'ar al-Haram, kila maeneo unatoka jasho, lakini anayenufaiki ni maiti yako, ni amalul ghair. Kwa hiyo mwanadamu anaweza kufanya jambo likamnufaisha maiti yake, na haya mambo yamethibiti kisheria katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata chakula, asante sana, hata chakula tutachokula hapa, lengo thawabu zake zimfikie maiti, hii ni sadaqa, na jambo hili limethibiti katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. It'amu ta'am, kulisha chakula, ni mambo yaliyothibiti, yako wazi, yako wazi kabisa. Lakini kumfungia maiti ni mambo ambayo yako wazi kabisa. Kwa jambo hili ni jambo la kisunna na ni jambo la kisheria, limethibiti, ni lazima tuombeane. Wanaosema kwamba mambo haya hayafai, hawafai wao. Lakini isitoshe mambo haya pia ni mukhtalafu fi, wamekhtalifiana wanawazuoni, na kaida inasema la yunkaru almukhtalafu fi wa inma yunkaru almujmalu alayhi. Kwa hiyo ukikurupuka tu kupinga jambo ambalo wanazuoni wamekhtalifiana, wewe unaonekana ni debe shinda sana. Ni lazima kama wanazuoni tuheshimiane kwamba jambo ambalo ni mukhtalafu fi, wanazuoni wamekhtalifiana, waheshimu wenzako ambao wanawafuata wanawazuoni wengine, na wewe umechagua kauli nyingine, basi waheshimu wenzako ambao wamekhtalifiana na wewe. Tukikumbuka misingi hii, hatuna sababu ya kugombana.
Hatuna sababu ya kubughudhiana, na jambo hili la kukhtalifiana ni jaiz aqlan wa shar'an. Ni lazima tukhtalifiane katika mambo kadha wa kadha, na huko kukhtalifiana ndiko ambako Mwenyezi Mungu ametuumbia, walidhalika khalaqahum. Ni lazima tukhtalifiane. Sasa hauli hii ya Sheikh Hussein, na mimi ni mara ya kwanza kuhudhuria, na Mwenyezi Mungu akipenda, Mheshimiwa Diwani usinisahau, nitakuja next year, ukinialika nitakuja. Tuombe tutaufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ulivyosema huku ni nyumbani, ana al-Kasaji, ana al-Rifai. Al-Rifai nakutana na Hilali Kipozeo, Kasaji nakutana na Mbwera. Kote ni kwetu. Lakini pia kwa munasaba huu ambao wa miladi nabi, wa kuzaliwa Mtume Muhammad, mimi huwa ninawashangaa watu ambao wanapinga maulid. Yaani wanachopinga huwa wanapinga nini? Kwamba mtume hakuzaliwa au wanapinga kitu gani? Kwa sababu maulid ina asli, ina asli fil kitabi wa sunna. Ukiangalia Qur'ani yenyewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Kwanza tupige mstari hapo. Hakika amekujilieni nyinyi Waislamu mtume anayetokana na nyinyi, amewajia. Hebu tutafute kaifiyatun maji. Amekujaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ametujiaje? Kwamba ardhi ilipasuka akatoka au alishuka minas sama? Kaifiyatun maji, ukiangalia namna alivyokuja utaona kwamba jaa bi maulidin, alikuja kwa kuzaliwa. Imesomwa hapa sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alizaliwa kwamba Bi Amina alimbeba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tumbo lake kasairi alauladi, kama watoto wengine wanavyobebwa. Akazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasairi alaulad, kama watoto wengine wanavyozaliwa. Akanyonya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasairi alaulad, kama watoto wengine wanavyonyonya. Akakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kulelewa kasairi alauladi, kama watoto wengine wanavyokuwa na kulelewa. Akachunga mbuzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akafanya biashara Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatimaye miaka 40 anakuja kupewa utume. Ndio kaifiyatun maji. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Alivyotujia ametujia katika sura hii. Au litaka isemwe laqad ja'akum rasulun bimaulidin min anfusikum. Sasa ndio maulidi hapo Mwenyezi Mungu anatuambia, ndio ndivyo alivyotujia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata yeye mwenyewe alijieleza ile siku ya Jumatatu aliyokuwa akifunga, alipoulizwa akasema ni yaumun ulidtu fi wa bu'istu fi, ndio siku ambayo niliyozaliwa na ndio siku ambayo nimepewa wahi. Yaumul ithnain, siku ya Jumatatu ni milad, kazaliwa. Halafu Uislamu haukufunga au kuqayyid kaifia ya namna ya kuadhimisha miladi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye alikuwa akifunga labda basi na sisi tufunge, yani tusifanye lingine zaidi ya kufunga kama alivyokuwa akifanya yeye. La, Mtume alikuwa akifunga, lakini kaifia ya kuadhimisha sisi wengine, kuna kaifia nyingi. Iko hiyo ya kufunga, tunafunga siku ya Jumatatu kwa sababu ni siku aliyozaliwa.
Alijieleza pia akasema, kharajtu min nikahin walam akhruj min sifahin min ladun Adam ila an waladani abi wa ummi. Anasema kharajtu min nikahin, mimi nimetoka katika ndoa sahihi. Walam akhruj min sifahin, wala sikutoka katika machafu, yani nasaba yangu haikupitiwa na uchafu wowote. Min ladun Adam ila an waladani abi wa ummi, tokea kwa Adamu mpaka ananizaa babangu na mamangu. Mtiririko wa ndoa sahihi ulikwenda hivyo mpaka anazaliwa Mtume Muhammad. Mimi na wewe hatuna hakika babu yako watano na wa 10 na wa 15 kama alikuwa ni mwana haramu kazaliwa nje ya ndoa, una hakika ya babu na babu zako huko hawana, una hakika. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza nasaba yake, maana hapo katikati hapo kuna mambo makubwa. Ukiangalia zile al-ankihatu allati hadamaha al-Islam, ndoa ambazo zilizovunjwa na Uislamu, maana kuna ndoa zilipita hapo. Mfano ukiangalia ile ndoa ambayo jamii ile ilikuwa ikitambua kwamba hiyo ni ndoa, nikahul makti, ndoa ya machukizo. Ndoa hii ilikuwa yatazawaju akbarul abna zawjata abihi ba'da wafati, yani mtoto mkubwa wa kiume anaoa mke wa babake baada ya kufa babake, na jamii iliridhia kwamba hiyo ni ndoa. Amekufa mzee Mbonde, anatafutwa mtoto mkubwa ni nani? Hassan. Anamchukua mama yake na jamii inaendelea kuishi kwamba hiyo ni ndoa. Ndio ile Mwenyezi Mungu aliyosema kule, wala tankihu ma nakaha illa ma qad salaf. Nikahul maqt ndio ya machukizo. Lakini kulikuwa na ile nikahu ishighar ala sabili albadal. Ndoa hii ilikuwa yani wazee wanabadilishana, mzee Mbwera na mzee Makarani wanabadilishana mabinti zao biduni sadaqa, pasina mahari yoyote, kwamba wewe mchukue Maimuna na mimi namchukua Khadija. Binti anakwenda kule na huyu anakwenda huku, pasina mahari, pasina ridhaa, pasina lolote. Mwanamke alichezewa hivyo. Zilikuwa ni ndoa ambazo zinazingatiwa katika jamii. Lakini kulikuwa na ile ndoa nyingine, nikahul istibdaa. Ndoa ile ilikuwa yursilu rajulu imra'atahu ila shakhsin najibin fi nadrihi liyuwaqi'aha rajaa najabat alwalad. Yani mtu anamchukua mkewe anampeleka kwa mtu ambaye katika dhana yake kwamba ana kizazi, anampeleka akampigia Fatiha. Mwenye baba anaita Fatiha? Sio akapigiwe Fatiha Sheikh. Liwaqi'aha, ili amuingilie, rajaa najabat alwalad, kwa kutegemea kwamba atapata mtoto. Kwamba wewe unajiona kwamba huna kizazi, fulani ana kizazi sana, anazaa, unamchukua mkeo unampeleka kule, wiki moja anakula aklan lamma, akishapata ujauzito anarudi nyumbani. Ilikuwa ni ndoa hiyo pia. Au kulikuwa na ndoa ile nyingine, nikahu rahat, yani ndoa ya kikundi. Yajtamiuna ar-rijalu limra'atin wahida, watu watano sita wanakwenda kumuingilia mwanamke mmoja. Akishapata ujauzito, basi baada ya kujifungua anawapanga wale wote ambao waliokutana nao kama 10, 9, 12, alafu wanachagua. Hata mtoto kama kafanana na kipoozeo atampa mbwera. Akishapewa mbwera, mchezo umeisha, mwanamke ndiye muamuzi. Nikahu rahat.
Ilizingatiwa ni ndoa katika wakati huo, na watu walikuwa wakiishi hivyo. Heshima na hadhi ya mwanamke ilikuwa haipo. Ndipo Mtume akasema, kharajtu min nikahin walam akhruj min sifahin min ladun adam ila an waladani abi wa ummi. Mtume amezaliwa akiwa safi, hajapitikiwa na mambo hayo. Ndoa hizo hazijamgusa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiye Mtume ambaye anazaliwa usiku ulio mbele yetu na dunia inajua. Mtume ambaye mimi niko katika grupu moja, Rabitatu Tasawuf, ni grupu la wanaozuoni wa kisufi ulimwenguni. Nilikutana nao Sheikh Pozeo nilipokuwa katika mkutano kule Lubnan, nikaingizwa katika grupu hilo. Kuna habari kubwa mule ndani, vinatupwa vitu vinavyoonyesha sharafu ya Mtume Muhammad bimustawa alamia, kila ulimwengu, yanayofanywa na kila ulimwengu. Si haya tunayofanya ni madogo sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila nchi inasherehekea kuzaliwa kwa Mtume kwa kiwango chake. Ulidal huda falkainatu dhiyaun wa famu zamani tabassumun wa sana. Ahmad Shauqi akimweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tuna kila sababu ya kuonyesha heshima zetu na mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia siku ya kuzaliwa, yani yaumul milad, ambao kwa Kiingereza tunasema ni birthday, siku ya kuzaliwa mtu, birthday. Utamkuta mtu anasema birthday haram. Sasa mimi nashindwa kuelewa birthday haram vipi, wakati wewe mwenyewe una birthday, yani una yaumu wiladatik, una siku uliozaliwa. Au kwa sababu tumesema Kiingereza wanamfanyia Mtume birthday? Ndiyo, tunamfanyia birthday, yani siku aliyozaliwa. Hata baba yako na mama yako wanayo birthday, siku aliyozaliwa. Hivi nani ambaye hajazaliwa? Mwenyezi Mungu anazungumzia miladi ya Isa, anazungumzia miladi ya Yahya. Wa salamun alayhi yawma ulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Yawma ulida, hiki ni kituo kikubwa sana kwa mwanadamu. Jesus mwenyewe Isa ibn Maryam anasema wasalamun alayya yawma ulidtu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwangu siku niliyozaliwa. Wewe unadharau siku ya kuzaliwa kwako? Kwa nini ajitambulishe au atambulishe siku aliyozaliwa, yauma ulidtu? Masihi Isa ibn Maryam, kwa nini atambulishe siku niliyozaliwa? Ni siku muhimu sana, ni kituo muhimu sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anafunga Jumatatu, anaulizwa ni siku gani, anasema my birthday, ni siku yangu niliyozaliwa. Yaumun ulidtu fi, ni siku niliyozaliwa. Kwa hiyo mwanadamu yeyote siku aliyozaliwa ni siku muhimu sana kukumbuka kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Labda utuambie kaifia ya namna ya kushereheka juu ya siku ya mtu aliyozaliwa. Inawezekana kuna kaifia za haramu, namna ya njia za haramu, lakini usiwaambie watu kwamba watu wasitambue siku zao za kuzaliwa. Haipo hiyo. Na ndio maana kila mmoja hapa ana cheti cha kuzaliwa. Ukitaka document yoyote utaulizwa wewe juu ya siku yako uliyozaliwa. Hata ukiwa nani, ni lazima siku yako ya kuzaliwa ifahamike. Sasa Inakuwaje siku yako ya kuzaliwa ukasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya jambo la kheri, kuwaita watu, ukalisha chakula, mkala, mkamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wewe tuhumu birthday kwa maana ya kaifia, kama watu wanafanya namna ya haram kusherehekea siku zao za kuzaliwa, lakini ziko kaifia za namna inayofaa. Na katika jumla ya kaifia kwetu sisi ya kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hii ambayo wametuwekea wanawazuoni, ambayo tunaita maulid, al-ihtifalu bimaulidin, kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-ihtifalu bidhikri an-ni'ami wajibun, kufurahi kwa kukumbuka neema ni jambo la lazima. Kwa hiyo ndio maana sisi tunafurahi, tunashereheka, tunafanya mambo kadha wa kadha kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bi khulasa, kwa ufupi wa haya na kwa kuzingatia usiku tuna jambo hii, wanasema ni kama bashraf au muqaddima. Muqaddima. Naibu Waziri Mkuu anauita muqaddima. Mheshimiwa Biteko anajua huu ni muqaddima, ni utangulizi wa mambo ya usiku. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe na atujaze mapenzi ya kweli ya Mtume Muhammad, na hatimaye atufufue ala mahabbatihi, juu ya mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lianna almar'a ma'a man ahabba, kwani siku zote kila mtu atakuwa pamoja na yule ambaye aliyempenda. Nimshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa mwaliko huu. Mwenyezi Mungu naye amjaze kila la kheri na ambarikie katika shughuli zake. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.